Nikakuonyeshe tu chumba chako cha kupumzika, maana najua umechoka sana.
Sawa mwanangu. Nitashukuru sana.
Vipi mwanangu, umeshiba?
Nashukuru Mungu nimeshiba.
Kweli? Sawa mwanangu, nikutakia usiku mwema, nataka nipumzike.
Haya mama, nataka tulale, muda umeshaisha.
Sawa.
Mama, nikuulize vipi kuhusu bibi, wewe na bibi ndani mna visa gani?
Wewe mtoto, kuhusu bibi yako tena? We umeshiba, mshukuru Mungu umeshiba mwanangu. Hayo mambo ya bibi yako niachie mimi mwenyewe, maana hayo hayakuhusu.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe na bibi naona kama vile hamuongei vizuri, vijembe sijui nini. Sasa mimi inaniweka kakati mgumu, alafu sasa sielewi. Unajua mimi bado mwanafunzi. Kwa hiyo natakiwa mambo mengine kama hivi bibi una kisasi naye kivipi? Unatakiwa uniambie. Kama jambo kakufanyia baya linafaa kusameheka.
Nisikilize mimi, hizo habari za bibi yako humu ndani chumbani sitaki. Umekula umeshiba, lala mwanangu, mambo mengine hayakuhusu jamani. Hebu naomba ulale.
Mimi silali hadi nijue.
Ujue nini? Unataka kujua nini?
Nijue wewe na bibi mna kisasi cha aina gani?
Naomba usinipande kichwani, naomba ulale, mengine hayakuhusu, niachie mimi mwenyewe. Staki, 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 naomba ulale. Rajeni, Rajeni, hivi tabia gani hiyo?
Bibi Jeksa anachofanya kweli sio mchongo, analoga mpaka mchana, kweli sio mchongo, sio mchongo, sio mchongo, sio mchongo.
Analoga hadi mchana.
Ah, kweli sio mchongo.
Hata namuona nyumbani.
Ah, kweli sio mchongo.
Eti anajifanya analea.
Ah, kweli sio mchongo.
Ona yule pale.
Eh, kweli sio mchongo.
Afu ni mtu wa Tanga.
Ah, kweli sio mchongo.
Anaonekana anapenda watu.
Kweli sio mchongo.
Bibi mchongo yule.
Ah, kweli sio mchongo.
Analoga kila mtu.